Mnakaa pamoja, mnakaa tofauti?
Nakaa tofauti, mama na yuko mkoani, mimi niko kwa sasa tuko pamoja.
Kwa sasa kwa pamoja. Jinsi ulivyomuona na jinsi alivyotumia dawa mpaka leo, una kitu gani ambacho umekitizama kwake ambacho kwenye afya yake unaweza kusema hichi alikuja yuko hivi na sasa yuko hivi? Au labda lugha nyingine, leo ni siku ya ngapi tokea atumie dawa?
Sasa
Ya saba.
Ya saba.
Okay, siku saba, unaizungumziaje siku saba ya matumizi ya dawa ya Bi Mkubwa?
mimi mwenyewe au yeye?
Naona
Wewe mwenyewe labda sio ndio mhusika,
Kwa kweli naona kama kuna mabadiliko.
kama kuna mabadiliko kivipi?
Ndiyo. Kwa mfano,
Mm,
nikiangalia ngozi yangu ni ngozi ambayo ilikuwa imesinyaa sana, lakini sasa hivi inarudi katika hali ya kawaida.
mm, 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 mm. Inarudi kwenye hali ya kawaida.
Ndiyo. Alafu kuna maumivu ambayo ilikuwa inaniuma kila sehemu, yaani misuli, mishipa midogo midogo, yaani utaonyesha kwamba labda nimepigwa au nimefanya nini, yaani kila sehemu naweza nikatembea kama vile nataka kuteguka, lakini nasikia hiyo hali inaenda inapotea.
Mm, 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 mm. Inapotea.
Vile vile pressure ilikuwa inapanda hasa wakati wa usiku,
Mm, mm,
na inabidi mpaka ninywe maji mengi ndio sasa nijisikie afadhali.
mm, mm,
Alafu kuna joto ilikuwa inapanda sana usiku, hasa mida ya saa kuanzia saa 7, saa 8, saa 9 joto linatoka si sana, lakini najisikia kuwa na joto limepanda sana, lakini sasa hivi sikii.
mm, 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 mm. Sasa hivi husikii joto yani.
Ndio vile vile tumboni nilikuwa nikinywa dawa, kila nikinywa dawa nasikia tumbo, yani ngozi ya tumbo yote inawasha sana, lakini sasa hivi sisikii.
Mm, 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 mhm. Okay. Hala, nzuri bwana yako na mm. Sema niko na mpima mtu hapa, kwa hiyo nitakujulisha tu. Unajua safari zetu bwana huwa hazizungumzwi, lakini mwezi huu nitakuwa safarini, kwa hiyo nitakujulisha tu, wala nitakujulisha tu, nitakujulisha. Ningekushauri uandike maneno fulani hivi,
ndio
uka tafuta karatasi hapo hii hapa karatasi, andika mdalasini,
darasini.
iliki, karafuu, pilipili manga na tangawizi.
Basi hivyo hivyo unaweza ukavinunua hapo sokoni.
Ndio.
Kama ni mtu hana pirika pirika, kwa siku anywe chai ya vikombe 5.
Ndio. Chai ya vikombe 5.
Yaani asubuhi kimoja, yani apige hesabu mpaka jioni 5.
Vikamilika 5.
Itaondoa hizi sumu ambazo za madawa alikuwa anakula ambayo inamletea kuwaka tumbo na nini. Itasaidia kuiflash kwa haraka, itaondoka.
Sawa.
Unaweza ukanunua hapo sokoni, akawa na wakati anatengeneza chai yake, basi kila wakati anakunywa.
Sawa. Anakunywa. Sawa.
Haya.
Kwa hiyo mchanganyiko wote anautumia.
Kwa mchanganyiko wote unawekwa pamoja, unachukuliwa kijiko kimoja unaweka kwenye, unachemsha chai kombe kimoja na kunywa.
Sawa. Hii tangawizi nzuri nitafute iliyosagwa.
Lakini mimi ningependa kutafuta mbichi.
Ah, mbichi. Halo. Bado bado bado. Bado niko kwa dokta. Na nani? Nitakupitishia hapo.
Sababu mkubwa, maendeleo yako ni mazuri kwenye kipimo. Jitahidi kunywa dawa ya moto ili tuwahi kumaliza haraka. Kama utakunywa vizuri dawa ya moto, tutamaliza mapema zaidi. Kwa hiyo bwana mkubwa, piga picha hichi kipimo ili tutapopima tena tuweze kuona hali imekuwaje.